Mtazamaji, katika eneo bunge la South Mugirango katika kaunti ya Kisii kuna michoro ya ajabu kwenye mawe katika eneo la Gotichaki ambayo imehifadhiwa na wenyeji wa eneo hilo kwa miaka na mikaka. Ingawa haijulikani michoro hiyo ilichorwa lini, inadaiwa kuwa michoro hiyo ya mawe ilichorwa na mababu katika eneo hilo huku ikiashiria maana mbalimbali. Ingawa chanzo na historia kamili ya michoro hiyo ya kipekee haijulikani, sasa inakumbwa na tishio la kuangamia kufuatia uchimbaji na upasuaji wa mawe. Ripota wetu kutoka eneo la Nyanza, Fred Moturi, anaeleza zaidi.
And they knew they were made by the invisible spirits or ghosts, something like that.
Ni fasihi ya kale na wenyeji hapa wanaamini kuwa hii ni mojawapo ya michoro ya kale zaidi ambayo kwa sasa inapaswa kuidhinishwa katika orodha ya mabaki yaliyo rasmi ya utamaduni barani Afrika.
Wakati tulikuwa watu wakubwa, tulikuwa tunakaa na babu yangu hapo, anatuonyesha ati ilikuwa inatengenezwa na village, ndio ilikuwa na draw.
Ni michoro yenye maumbo ya mizunguko na pia kwenye mawe haya kunayo mchezo wa ajua, maumbo ya binadamu na maumbo mengineyo.
Because the similar engravings are found in Egypt, others are found in South Africa, others are found in Western Kenya. So it's an area where it needs some study.
Mawe na michoro kama hii hupatikana pia katika eneo la Sameta, Ibencho, Nyabigena na Manga katika kaunti ya Nyamira.
You can negotiate with the owner, they preserve the place either by giving them something small and then they maintain the place for future generation.
Ni eneo linaloaminika kuwa kivutio ambacho ikiwa uhifadhi bora ungefanywa, bila shaka mahala hapa pangekuwa eneo ambalo watalii na hata taasisi za mafunzo zingepatembelea na kujionea uthibitisho wa ajabu na uwezo wa watu wa kale, mbali na kupata mafunzo ya kihistoria. Julius Mogere ni baadhi ya wamiliki wa eneo hili na anasema kuwa ni vigumu kulinda michoro hii huku hali ngumu ya maisha ikikumba familia yake.
Nikija nawakea sanctions, lakini nikirudi wakati mimi sipo, nakuja napata wamefanya nini? Wameharibu.
It is said the rock art may be about 4,000 years old or maybe 1,000 years old or whatever. So that is something which will have been very useful.
Right now I'm trying to do a policy on how we are going to protect these sites.
Wenyeji sasa wanaiomba serikali ya kaunti kujenga ua utakaozunguka hapa huku wanapoendelea na mikakati kabambe ya kuhifadhi eneo hili. Fred Moturi, KTN News, Kisii.